بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم ببصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekwenda safari zetu, tumerudi salama salimini, na Mungu kutupa afya, kutupa na uwezo wa kuweza kwenda, ambao kwamba ni muhimu sana kwenda kuangalia mambo ya kidini, na tumeona mengi kama kaida yetu ya kufurahisha na kusikitisha. Ya kufurahisha ataka tuyatilie nguvu, na ya kusikitisha tupate kuyatadaraki yasisikitishe tena. Lakini watu hawana tena hima wala hawajui kamwe. Watu kila mmoja angalia maslaha yake ya binafsi. Safari hii tumefika mpaka Burundi, ambao kwamba huko kuna haraka kubwa za Kiislamu, lakini wenye kuwapa Waislamu hakuna. Wana nishati za madarasa, wana nishati za tarawehe. Kuna msikiti wa sala tarawehe, msikiti kama hunu uko hunu ndani, waswali mpaka nje pale wakatandika majambi. Na kuna msikiti mtaa mmoja, kuna msikiti 10 waitwa Boyenzi, msikiti 10 na yote uswaliwa. Wewe huwezi kuwaza katika mawazo yako kuna hiyo, na kuna sehemu kadha kadha, na kule ukenda utakuta nishati zaidi. Na wao wana hamu sana ya kupata madarasa, mawaidha, irshadati. Na ingawa kuna watu wengine walikwenda kule wakaharibu ina, wengine wakafanyisha ni waganga, wengine wakafanyisha hivi, wengine wakaenda kutaka michango ya hana hadi watu haribia wote wanafanya kazi, wengine haenda kuharibu.
Na wale waharibu hata hawajali Uislamu uvundike ubakie, waja yao maslaha yao yatimiliwe. Na ndio hatari kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu na kwa watu na kwa Uislamu wenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu inshallah Taala atatusaidia tupate watu wazuri, waongozi wema, wazunguke hiyo maslaha ya Waislamu, sababu ulimwengu wetu umeekelea katika Uislamu. Na wapelelezaji hakuna mahala palekelea Uislamu kama Afrika. Afrika baada muda inaweza kuwa ndio jimbo la Kiislamu. Pamoja kwa sasa Afrika Waislamu ni wengi kabisa kuliko Waislamu. Kakuli, Afrika kakuli Waislamu ni wengi kabisa. Thuluthi mbili ya Afrika ni Waislamu. Usiangalie hesabu za wazungu zile. Thuluthi moja ndio bado hawajasilimu. Nao thuluthi moja wote wako tayari kusilimu, lakini bado hawajapata namna kupoa na zile chuki ambazo kwamba zitiwazo na wazungu na makanisa, basi watu ndio hawaufahamu Uislamu. Na wao hutia chuki wakafanya, na sisi tumelala waangalia tu, bali si wakati mwingine tuwasaidia hasa katika zile kazi zao, min haithu na'lam wa min haithu la na'lam. Wakati mwingine twajua na wakati mwingine hatujui, kwa sisi tuwasaidia. Leo Uislamu ukaata kitabia, Uislamu ukaendelea kwa namna zile zake, basi Afrika ndio jimbo la kwanza ambalo kwamba litakuwa Waislamu wote. La pili ni Europa. Kule kwenye wazungu wenyewe hakuna mahali ya kusilimu watu kama huko. Msilimu fuli fuli, hata idadi hakuna. Huko Uingereza makanisa kadha kadha kwa misikiti. Mimi kwa bahati mbaya nimeona makanisa 7, tena makanisa makubwa yamekuwa misikiti. Mwani kanisa la kifalme hasa Seven Sisters. Sasa kwa msikiti ufanya na dhikri na ufanya na dua, ufanya na mawaidha, na makanisa mangapi na mangapi utakwenda kuyakuta. Wakati mwingine hata hukubali kwenda kule Black Band one misikiti 40 ndani ya Uingereza. Nani misikiti 40 na meya wake Muislamu. Sasa watu kama hao tukiyapatiliza ni fursa kubwa, lakini mal asafi shadid hatuna hiyo. Tuona watu wakienda Islamu watauchefua, wengine watazunguka wakiomba mpaka kisimama shekhe msikitini, watu sisi ataka nini huyo, mmekuhutisha shekhe. Wengine huomba, wengine kipoa mikrofoni taanza kutukana, tatukana Waislamu. Na katika ajabu niyo utaona Wakristo hauoni mapamfleti yao kutukanana wala makaseti yao kutukanana, lakini Waislamu zimeenea. Waislamu maana ndio wadhaifu daraja mwisho. Masala binafsi, wewe humpendi mtu binafsi, utayari kutolesha makaratasi na ma CD na ndani ya idhaa, tena upange urongo ambao kwamba kuharibia. Wewe nenda pambana nao, wao hupambana ndani ya makanisa, wakatukanana, wakapigana, lakini wenyewe ni wenyewe tu. Si kwa wao wana umoja, wao hawana umoja kabisa. Wakristo mpaka sasa wana madhhabi 1025. Hasi Waislamu hatuna. Pamoja na madhhabi ya upotevu yote, hatutimii 10. Waona 1025. Lakini tuona tena wao khalifiana hasa. Sisi huwafikiana pengi, swala ni nini, saumu ni nini, hija ni nini, zaka ni hizi hizi. Tukhalifiana ile masala ambayo kwamba tunataka wenyewe tukhalifiana. Tunataka wenyewe. Utaona basi ndio udhaifu wetu ndio huo. Si masala kwa ni muhimu au ni masala ambayo kwamba ya kufarikisha watu, ni masala kuyataka wenyewe. Ule apingao ayataka ile mambo, na ule atakao ameshangaa huyu afanye kitu gani. Basi Mungu atuondolee ugonjwa kama hunu, na si khiari yetu, twasukumwa na nguvu za nyuma. Kuna remote kule nyuma ndio itawezeshao. Wewe utaona video moja badilika imekuwa na kumbe sio, haina habari kama upe kesho, hemezwa huku, kaemezwa huku, kapelekwa huku. Basi hapa kwa bahati nzuri tumekuta surati Talaq. Surati Talaq imeeleza kwa wingi masala ya talaka, masala ya eda, na takriban hizi darasa hushikamana. Mombasa tuko katika masala ya hedhi na nini, na alhamdulillah kaseti zimetoka kwa wale Maris na waziuzwa kwa bei rahisi. Masala ambayo kwamba wanawake wenyewe hawataki kuuliza, maana hakuna mushkili mkubwa kama matatizo ya hedhi makubwa sana, na wanawake hawataki kuuliza, hata kuita kwa jina lake hawataki. Na ada na mwezi, bwana ni hedhi hiyo, Qur'ani imenena, usifanye baranganya ada mwezi, hawataki na hawaulizi. Mwanamke ni masala ya eda tu matanga.
Sisi kana matanga sifai kula bajia hufaa, si basi masala ya upuuzi, lakini yale masala hasa ya kufungamana na swala zao, kufungamana na ibada zao, hawana haja nayo. Basi tumetunga na hii itashikamana, yatakuwa kama masala mamoya, na tuendelea kueleza masala ya hiyo. Tueleza habari ya mwanamke, ukimwata muate wakati ifaao kuwa na eda, usimwate wakati ambao kwamba hafai kuwa na eda. Fatalikuhunna liiddatihinna, ule wakati ambao kwamba ni mnasibu kuwa na eda, ni kumwata katika tahara ambao hukumuundama ndani yake. Hii ndio mkula talaka ya sunna. Ama ukimwata kwenye hedhi, hii hamkula talaka bid'a. Sababu yake umemharibia mwanamke, umeharibia na wewe, na umekhalifu namna likitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Abdullah bin Umar, ukimwata mwanamke mgoja patahirike, usimwate kwenye hedhi, wala usiwe na mapresha kwa basi zilinipanda nikamwata. Kwani kukupanda jamani, yule ni mwanamke, umekwenda kumuoa, umemtaka, umetoa na mahari na umekubaliwa, na kumefanya maharusi, kumealikwa watu, umefanya matezo utakayo na usiyotaka, yeye humsukuma tu basi. Kwa sababu nini? Amekuudhi, chakula kimechelewa, mmeingia saa 7, chakula bado, imekuwa sababu mwanamke huyu hanifai, ameniambia kadhaa. Mwanamke atakwambia atakala. Hawakeza Mtume alikina maneno ya kutekesha hasa, na Mtume alikiatukua keti nao kwa upoe mpaka hakuwa hata na yeye atakaungalie ni sharti yambo ambayo kwamba ni wazi huyu mwanamke siwezi tena kuketi na yeye. Imekuwa ndio tabia yake, imekuwa ni muyavu, imekuwa ni nini, amekuwa na maradhi mengi pale umuate, na filhali afaa kuata. Na huata katika awali tahara, tahara ambayo kwamba hukumgilia. Tahara ulimgilia pia si uzuri, ngoja mpaka apate hedhi umwate. Alhabib Saleh bin Ali Jamalulail radhiallahu anhu, akiwa mwanamke hamtaki kwa sababu za kutokutakiwa, basi alikimwata kwa sababu ambazo kwamba lazima amwate, alikimwata. Lakini kumwata kwake alikuwa hamwambii, alikimwata akamweka nyumbani, yeye hapiti tena kule nyumbani wala hangii, na huwa hajulikani kwa sababu gani. Sababu yeye ni mtu daia, ni mtu saa zote, lakini mwenyewe henda kamuulia habari, kampa chakula, kamwangalia, kampa na nguo, mpaka ikimalizika humzengelea mume, akamwendea ghafla, nana bwana, eda yangu imekwisha, lakini kuna mume fulani akutaka, kaolewa. Ndio alikifanya, ndio namna alikifanya wenyewe. Mwenye Badawi ni hivyo hivyo. Alipomwata mke wake mama Ustaz Hassan Badawi, hapo mambo ya wake, alimwendea Sayyid Muhammad Adnani hasa, mimi yambo nataka kwako wala usinivunje, ule mwanamke ni wali na hatukuelewana kwa sababu ya kike, na hakuna mfaao isiyokuwa wewe, na kuomba twende kakutakie nikuoze. Katoka yeye mwenye Badawi kwenda kumuoza mtalaka wake. Wewe mtu kimwamua mtalaka wako hamuneni tena wewe naye. Mimi mtalaka wangu la adui yule. Akatoka akaenda kaoza na akaketi kwa uzuri, na mwanamke alikuwa ni mwema, wakapatikana kina Said Ahmad Adnan na Said Ali Adnani. Yeye ikawa kumetangamana baina Ustaz Said Hassan na baina wazee wetu hawa kwa sababu ya kulazimisha. Na Said Ahmad Adnani alikataa, akamba siwezi, mke wa shekhe, mke akamba la, hukutaka, mmekutakia mimi, na huyu mwanamke akitopata mtu kama wewe itadhalilika. Hiyo ndio tarikhi ilikuweko. Mwenye Badawi pia Bibi Dala alipomwata mke wake alimwendea Said Omar Sagafu, akamba Abdallah akili zake ni zile, mimi kupata mwanamke mzuri, mwanamke ibada, mwanamke mema, basi sasa hakuna fao isipokuwa wewe. Sayyidina Omar alipokuwa Hafsa hana mume, alitoka hasa akamwendea Sayyidina Abubakar na Sayyidina Uthman, naomba muye mumuoe Hafsa. Sayyidina Abubakar kanyama kinya. Sayyidina Uthman kajibisha, mimi sina haja ya kuoa. Alikuwa amefiliwa na Ruqayya, ka una dhiki kama mimi sina haja ya kuoa. Sayyidina Umar katika kushtaki Mtume kama ndugu zangu mmeata kuoza binti yangu hawataki wote. Kama usisikitike. Abubakar mwenye kinya, Uthman amekuwa hataki. Mtume kama usisikitike, binti yako atapata mume mzuri kuliko Uthmani, na Uthmani atapata mke mzuri kuliko binti yako. Akamuoa Hafsa na yeye akamuoza Ummu Kulthumi. Ndio maisha hayo.
Lakini sio mapresha umwate mwanamke umsukume mwanamke mzuri, pengine makosa ya kibinadamu tu ameteleza kidogo. Hapana, tuko hatua za kisharia kimahaba, sio kuoana, sio kukatana. Iki hamukuelewana kama ndio faimsaku bimarufin au tasrihu, mshike kwa namna ijulikanayo, muhate kwa namna kusiwe na chuki wala kusiwe na bughdha. Ile kamefanya ovu dhahiri, kama utakwambia ila yatina bifahishati mubayyana au mubayyina, lenye kueleza hasa huyu mwanamke hiki kitendo alikifanya hufai tena kuketi na yeye. Hapo tena masala mengine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia inna Allaha ta'ala la yuhibbu dhawaqina wala dhawaqat, Mwenyezi Mungu hapendi wale kuonda, huo hapa kuonda, huo hapa, ye huonda kama ondao zitumbua na sambusa, honda hapa kaoa hapa kaonda. Hapana, muoe mwanamke kwa kutaka na mwate mwanamke kwa kutaka ate, sio kwenda kuonda mimi memuoa Muhindi, memuoa Msomali, memuoa nani. Oa kwa mahaba na umwate kwa mahaba. Wale likioa hata kama likiata sana, lakini likimuoa kwa lengo. Sayyidina Hasan ameata wake wengi sana, lakini alikioa kwa lengo la kidini hasa. Sayyidina Hasan alioa mpaka babake akainuka ndani ya mimbar akamba la tuzawiju al-Hasana fa innahu mitlaq, msimuzeni Hasan apenda kuata sana. Watu wakainuka Bani Hamdani kamba nuzawijuhu ma yashau wa yutalliquhunna mata shaa, si atakaye tamuoza la mwata atakapo. Sayyidina Hasan akainuka akamwambia walau kuntu bawaban li abwabi jannatin la qultu li Hamdan adkhulu bi salami, leo mikapa funguo za peponi basi Hamdani wote nitatia peponi kwa sababu amenifurahisha. Lakini kwa kimweka mwanamke kwa uzuri, ule mwanamke alipoata na likimpa ile mataa, walilmutallaqati mata'un bil ma'ruf, mwanamke ukimwata mpaka umpe donge kubwa kwa wema, si umpe senti, mpe donge, mpige naye dharba ya donge, huku ameata huku akizagala hizi huteka mwenyewe, ameata lakini nazo hizi, sio mpe mtie mkono mfukoni mtile senti kidogo. Basi Sayyidina Hasan akatoa pesa nyingi sana akampa ule mwanamke, kana mata'un qalilun min habibin mufariqin, hizi nitazimaliza haraka, lakini yule nimpendao nimemkosa. Hii ndio masala ya talaka. Na leo nitakueleza hadithi na nitapenda nieleze hadithi moja, ingawa wakati haukubali, lakini lazima ipatikane. Kuna bwana mmoja alikuwa Abdullah bin Salam, sio Abdullah bin Salam yule sahaba katika tabini, alikuwa na mwanamke mzuri. Ule mwanamke kule Urainab, ule mwanamke ambaye kwamba hana mfano kwa uzuri. Yazid bin Muawiya akamuona ule mwanamke akamtaka, anataka mke wa mtu, lakini kumtaka hasa hakuna namna. Akamwita yule Abdullah bin Salam babake Muawiya, kama nitakupa kazi, wewe ni hakimu wa mahala kadhaa na mshahara mkubwa na nini. Ule Abdullah bin Salam maskini maskini, tapata kazi, tapata donge kubwa kila mwezi, kakubali. Baada ya miezi miwili akamwita, akamwambia mambo yameharibika. Walipokuwa nyumbani siku ile, binti yangu alikuona amekupenda, binti yangu amekupenda, sasa nitakuolewa na wewe. Abdullah bin Salam kale kumwoa binti ya khalifa leo, binti Amiri al-Mu'minin, mimi nitatengezewa kia zaidi mambo. Sasa akamuita baadaye, akamwambia binti yangu ako tayari, lakini sharti yake amesikia una mke wewe, mpaka umuate ule mke. Ule kwa tamaa ya dunia akamwata mke wapenda nao kufa kupona. Ule mwanamke ambaye umehadaa wewe ni hata kamwata. Alipomwata sasa Muawiya akamwita tena, akamwambia binti yangu amesikitika sana kwa mke umpendao umemwata. Je, yeye usiompenda utamfanya nini? Kwa sababu hataki tena kuolewa na wewe, na ile kazi niliyokupa haufai tena, sababu kiwe si mwaminifu kwa mke umpendao, utakuwa mwaminifu kwa kazi? Kwa sababu sasa nenda zako, huna mke huna kazi. Abdullah bin Salam akatena hungia msikitini akilia, hufanya nini? Baada ya kumalizika Eda, Muawiya kwa siasa yake akamuita Abi Huraira na Abu Darda, masahaba wakubwa, nendani Madina kantakieni Urainab. Walipokwenda Madina, waliposikia Madina, wale kanaita kwa hiyo tungie Madina na zijana za mtume wako hapa, tusingie tukawasalimia wao kwanza, itakuwa si mtu mtumikie Muawiya. Wale hiyo ni wafanya kazi ya dini kwenda Yazidi ataka kuoa na Yazidi ni fasiki. Leo pengine kipata mke pengine tatulia.
Wakaenda, lakini kwa kwanza tuende kwa mwangalia nani? Sayyidina Hasan. Wakaenda Sayyidina Hasan, je, mbona mmekuwa ghafla nyinyi? Kamba tumetumwa kadhaa kadhaa kadhaa. Akamba na mimi ni watume, mmekwenda? Kama hatuenda. Madamu huenda, naambia sina kutuma, na mimi namtaka. Na unieleze mimi ni nani na umweleze Yazidi ni nani. Kisha mwenye mwanamke amue. Basi walipokwenda kwa mwanamke, sisi tumetumwa. Tumekuwa na dunia yote na tumekuwa na dini yote. Dunia yote ni Yazidi, utaipata dunia mpaka itakuzidi. Utatezea mali namna unataka. Na dini yote ni Hassan, utapata dini mpaka itakuzidi. Sasa wataka nini? Kama mimi nikimtaka mume wangu, lakini kikosa mume wangu afadhali mpate dini kama kupata dunia, afadhali nioze nani? Al-Hasan. Akaoza Sayyidina Al-Hasani, na wao ndio wakasimama kuoza, wakarudi wakamwambia Muawiya, mambo yameharibika kabisa. Ule Urenab tumemuoza sisi Al-Hasan. Ule Abdullah bin Salam sikimiko huzunguka Madina, hana kazi. Baada kastahimili, baada ya muda akamwona Sayyidina Hasan, akamwambia ibn Rasulillah, nataka kitu na sifai kutaka. Kuna akiba zangu nimeziweka mahala nyumbani, hata mke wangu hayui. Nataka twende nitukue zile akiba zangu tu. Sayyidina Hasan kama nitakupa kila chako, twende nyumbani. Alipokwenda akatukua, lakini kama mpaka kwa na kadhi na mashahidi wawili. Wakaenda kadhi na mashahidi wawili, akamwambia huyu ni Abdullah bin Salam na huyu alikuwa ni mke wake, na nimekwisha kumwata mimi na amemaliza eda. Sasa kama mke amtaka Abdullah bin Salam, na mke pia mpe. Kumbe Sayyidina Hasan alimuoa kumuokoa na Yazidi. Pale pale ukafungwa ndoa, akamwambia nimekupa kula chako, mke wako amekupa na mali yako amekupa, na hizi pesa tumia umwangalie mke wako. Basi watu mahodari sana. Nataka ujue na busara. Mtu akiteza gemu kwa lugha kisasa, na wewe mtezee gemu. Akipita sawa na wewe mfanyie sawa. Usikubali kutezewa. Sasa tungie masala kama haya, mwanamke mwate kwa eda lake na mulidhibiti ile eda. Eda matatu basi. Kwanza ni quru. Quru nini? Kwa Imamu Shafi na al-tahara, tahara. Kwa Imamu Abi Hanifa ni hedhi. Mwanamke apate hedhi tatu ambapo kwamba baada ya talaka itamalizika eda lake. Kwa Imamu Shafi apate tahara tatu baada ya talaka. Tahara ambayo kwamba aliongiliwa haimo katika hisabu, ni tahara ambayo kwamba hakungiliwa. Na akali muda ya kumkinika ni siku 32. Maana yake kimpata haraka siku ile kiata bila kuingiliwa akapata hedhi siku 15 katahirika, akapata tena siku moja, siku 15 katahirika, siku 32 itamalizika eda. Ama mkomo wake hakuna, aweza kupata hedhi kula mwaka mara moja, aweza kupata kula miaka miwili mara moja, haina kipimo. Sasa tofauti ya Abi Hanifa na Imam Shafi, kwa Abi Hanifa aqra'i ni athari na kwa Abi Hanifa ni haidh. Wamekhalifiana nini? Kwa sababu lugha yatumia yote mawili na kila mtu tumia sawa sawa, ni kitu ambacho kwamba hutumika. Na Kiarabu kuna zilma zingi sana, karibu 1000 hutumika kwa maana ya kinyume. Mathala kuna kilima kingine hubadilika kwa kubadilisha kitu tu, kama hajada, amelala usiku. Alhujudi ni kulala usiku moja kwa moja. Atahajudi ni kuinuka usiku usilale. Kuna aljauni, jauni nyeupe na nyeusi. Ukina aljauni nyeupe, aljauni ni nyeusi. Ghabirina ni wenye kubakia na wenye kuangamia. Kanat min alghabirina, katika waliobakishwa, au min alghabirina wenye kuangamizwa. Kwa sababu lugha ya Kiarabu si ajabu khalifiana maimamu katika sulbi ya lugha, na ndio maimamu wote. Maimamu wote hukhalifiana kuelewa lugha, hukhalifiana kuzikubali hadithi na kuzikataa. Basi hawakhalifiani kwa ushindani. Hakuna imamu na mimi, wewe umenena hili na mimi nitanena hili, watakuwa si maimamu tena. Sasa njia ya tatu ni kuzaa. Akiata akizaa humalizika eda, hata kama siku ya pili, hata siku ya pili humalizika eda. Eda yote ya talaki na wafati. Mwanamke akizaa huamsha kufunguka, hata akitaka kuolewa aweza. Hii ndio masala matatu. Mwanamke akiata kabla ya kuingiliwa, mujarabu kuata huwa hana eda kama hukumgilia. Na kumgilia si lazima kumjimaa, uketi naye chumbani ukalala naye tu, umekwisha sasa, ni kama uliomgilia. Hapa tunaambia fa idha balagna ajalahunna, wakisikilia hunu muda tulioeleza hunu, Ima kurui tatu, ima kuzaa, basi hapo kuna masala yake. Famsikuhunna bimaarufu, wawekeni kwa wema. Sio mwanamke umemwata umfukuze na nyumba umnyang'anye, bwana mimi nimekupa talaka na kila changu nirejezea mwenyewe. La, kila chako mpe yeye mwanamke, sikula chako ya kurejezea. Ile ni dhulma sana. Umeketi naye mwanamke, mumeishi naye, leo umemwata kwa sababu yoyote, ikiwa kosa ni lako wewe, ikiwa kosa ni la mwanamke, lakini mwatie kitu asisikitike kwa makosa yote. Basi famsikuhunna, waziwieni bimaarufi, kwa wema. Ukitaka kumrejea tena waweza kumrejea. Umemwata mwanamke, umeketi naye hata karibia kumalizika eda, umeiuta, waweza kumrejea. Na kumrejea hakutaki ruhusa kwa walii wala hakuna haja lolote, hata mashahidi. Ni sunna tu kuwa na mashahidi. Utamwendea tu mwanamke, bwana nimekurejea, sasa ni mke wangu, kisha basi. Atake mwanamke asitake, madamu umemrejea basi. Mwanamke kama hataki kurejewa hufanywa khulu. Ule mmoja alikuwa kwa Mtume akamwambia Rasulullah, mimi Rifaa simtukii kwa lolote, dini yake mzuri, tabia yake mzuri, lakini kuna mushkili mkubwa nimeutukia. Ni mushkili gani? Kamba ile ala yake ni kama pindo la kitambi, maana haisimami kabisa. Mwanamke saraha mwambia Mtume, ile ala yake kama pindo la kitambi. Sasa sipati lolote mimi, huona kama hufutwa tu kwa kitambi. Mtume akamwambia, atarudina alaihi hadiqatahu, utamrejeshia shamba alokupa? Amekupa shamba yeye. Yeye akamwambia Rasulullah, nitayari kumpa chochote, sababu ni keti naye, pengine nitamwasi Mungu na Mtume, tafanya mambo si mazuri na siwezi kustahamili. Kama simrejezee shamba, ndio ikaanza khulu. Khulu ni kumkhulu mwanamke ni kwa kitu, na haingii katika idadi ya talaka. Khulu haingii katika idadi ya talaka. Nimekukhuluu kwa pesa kadhaa, au mwanamke ambaye ni khuluu kwa pesa kadhaa, na mume kama nimekubali kukukhuluu, basi atatolea kile kitu na mwanamke ataondoka na ataketi eda. Eda kadiri gani? Ulama wengi ataketi zile zile thalathu quruu. Baadhi ya ulama mana la qari wahid hutosha kwa sababu ya khuluu, wala haingii katika idadi. Na wakati mwingine wa khuluu ni wajibu. Mathala umekwenda kwenda na neno kubwa, mwambie mke wako ukenda mahala kadhaa nimekuata, kila ukenda mahala kadhaa nimekuata. Sasa kumetoka dharura mwanamke ende na wewe ataka ende, na talaka imefungamana na hapo. Sasa hapo ndio mushkili. Basi wanazuoni kwamba utamfanyia khulu ende kule mahala, kisha urudi umuoe tena, itakuwa ile ukienda mahala kadhaa imeweza kufutika, utakuwa utaketi tena, hata kaenda tena mara nyingine itakuwa hakuna. Au ukinena na fulani nimekuata, sasa lazima anene naye, pengine jamaa yake, pengine ni ndugu yake, kwa sababu masala fulani, basi utafanya khulu kwa ajili afunguke. Lakini usitezee. Ukitezea wakati mwingine itakupatikana. Kuna bwana mmoja kule Amu alikuwa na wake wane, na yeye apenda kuoa sana. Sasa alikifanya khulu ghairi, kule akitaka kuoa humwendea rafiki yake akamwambia khulu ghairi. Khulu ghairi yawezekana mtu mwingine akamwambia umemkhuluu mke wako, nitakupa kadhaa, na ule bwana kana nimekubali kumkhuluu mke wangu kwa kadhaa. Sasa ule mwenye kufanya atatoa mpe huyu mume, na mwanamke atakuwa amekhuluika. Bila mwanamke wa hayui, basi atakwenda kuoa, aketi na mwanamke akisasa, akimtoa yule mwanamke humrejea huyu mke, bwana nana, masala makubwa sana, nikaha yetu imekuwa imetakalika ya siku nyingi, kwani hatuifanyi upya? Maskini mwanamke haelewi, tuifanye upya. Haitwa mashekha bwana, mpe idhini hoya nioze, basi tapoa idhini aoze, arudi tena, basi kule, kisha mfanya mwingine, kisha mfanya mwingine. Mwanamke mwaka akanongonezwa, oh, mumeo ni hotezea, akaenda kafanya kwa mwanamke yule ampendaye hasa. Mmoja akamwambia nana, nikaha imetakalika. Kama nikaha itakaliki, nikaha ni mwaka mmoja mpaka kufa. Ah, lakini tufanye upya, nitakupa kadhaa. Akamwambia la, madamu nikaha iko tuendelee, kama hakuna nambia. Ah, tufanye upya, si kitu. Kwani nini? Kama ni si chochote. Kwani naye kwani nini kitofanya? Akamkosa mke ampendaye. Basi famsikuhunna maarufu, mwanamke ukitaka mrejee umshike kwa uzuri. Au fariquhunna bimaarufu, Apukana nao wanawake kwa njia mzuri, apukana naye kwa namna ambayo na ni makosa makubwa kutoa aibu za mwanamke baada ya kumuata. Muate tu hata kama una aibu, nyama kinya, sio uzunguke. Au mwanamke aanze kutoa aibu za mume. Sasa mume gani ule? Mume keti naye miaka 10, simu kama mume gani kake siku 10 waweza keti naye? Ule mtu wa sofa siku 10 waweza keti naye? Umeketi miaka 10, miaka 20. Mume gani ule bwana, hafai chochote, hakupi chakula, hafanyi hivi, hafanyi hivi. Yale masala ya kihuni. Umemwata mwanamke, muate, angalie bahati yake. Ila kia kuna ovu dhahiri pale, kuna njia zake. Kia ameshika mimba haramu, utafanya liani. Amezaa kijana mwana haramu, hakuna kutunga tena mile liani, ufanya ndani ya msikiti na ukakanusha mbele za watu. Ashhadu billahi inni la minas sadiqina. Basi ufanye kama ilivyoelezwa na Qur'ani, walladhina yarmuna azwajahum, pale huwa ni dharura. Lakini si maana kwa mmeatana siri kwa siri hakuna kitu chochote. Mwanamume ana makosa, mwanamke ana makosa, hakuna soko na makosa. Lazima kuna makosa katika tangamano. Mmetokane kwa wema, watu hata wasiwe kama waashidu dhawai adli minkum, na ni usunna kushuhudisha waadilifu katika nyinyi pale ukimwata ukimrejea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, kuna mambo matatu dhihaka yake kweli yake ni kweli, dhihaka yake ni kweli. Atalaqu warajatu wanikah, annikah watalaq waraja. Ukimwoza mtu hata kwa dhihaka, na watu wakati mwingine huteza, huyu kijana changu kitoto cha kijana kamili nikuoze, basi nimekuoza kwa shilingi 10, na yule kana mmekubali, mshakuwa ni mke wake, hata kama kijana miezi miwili. Ni dhihaka tu, hakuna dhihaka. Umemuoza sasa mpaka amuate. Ukitaka amuate kisha aole. Ukimuoza baada ya kubalighi na ule hakumwata, umemzinisha mpaka siku ya Kiyama, umemzinisha. Na watu fanya mateso kama kijana changu nikuoze huyo, au nimoze kadhaa, nimoze bwana huyo, na yeye ni baba nini. Usitezee talaka na talaka bwana, mmekuata, wameatikika tu. Alikuwa dhihaka tu bwana, hakuna cha dhihaka. Au mtu umekuuliza mke wako umemwata, bwana mmemwata, kisha ni barazani tu ile kwa dhihaka, ameatikika. Hakuna dhihaka katika talaka, hakuna. Hata kuna mwanamke mmoja alikuwa ni hikma sana, alikuwa amemuoa mume, ule mume kama mke mwingine. Alipomuoa aka huyu sasa mwanamke huyu wa zamani hamtaki yule mke mwingine kabisa, na huyu mume amtaka huyu wa zamani sana, na huyu ampenda, huyu amtaka sana, huyu ampenda. Basi ule mwanamke wa zamani kaambia, sidari nyumba yako mpaka unihakikishie mbele ya kadhi ya kuwa mke wako mpya umemwata. Akamba inshallah takuhakikishia. Basi ule bwana akaenda akamchukua ule mke wake mpya, akamvisha hagali, akamvisha na kandu, akanaye mpaka kwa kadhi. Kamuita ule mke wake, akamwambia basi ule bwana kanena, mwanamke yoyote wangu nilionaye ambao hako hapa nimemwata. Sikiza lugha, mwanamke yoyote nilomuoa ambao hako hapa, kumbe ule mwanamke mpya huko, lakini amevaa nguo za kiume. Basi hakuatikika. Mwanamke yoyote ni aliyeomba kwamba nimemuoa ambao hako hapa, ule mwanamke zamani kaona ni yetu. Basi ni ujanja uno mkutezea dini, lakini mambo hupita kama haya. Juha alioa wake wawili, wakahumkera siku zote, wampenda nani? Mimi nawapenda nyote wawili, ngaliwaoa kama la, lazima mmoja wampenda zaidi. Basi ule Juha kana kufanya. Siku moja kana kapata pete mzuri, kanunua mbili, akampa huyu usiku wa faragha, kaambia nimekupa mwendani wako asiue, na akampa ule faragha, nimekupa mwendani wako asiue. Sasa kule mwa akatulia, madamu nimepewa pete faragha, mimi ndio mpendwa wao. Wakaketi kwa kuna harusi kubwa, wote wakavaa zile pete. Muda wakaonana, wewe umeipata wapi? Mume wangu umenipa. Maana mwanamke haneni mume wetu kabisa, huna mume wangu. Mwanamke hajaribu kunena mume wetu, hunena mume wangu. Mume wangu na ule na yeye mume wangu umetutoa shere, utupa siku wawili, twende. Wakatoka pale pale. Mbona bwana umetupa pete siku wawili? Kama sasa fanya nini? Mmeapa nyinyi wawili kuna nini? Umetutoa shere.
Kwa hisani yako tutakuuliza swali tujibishe. Leo tumesafiri katika jahazi, jahazi imezama na sote hatuyukoea, na ukimpeka mwa bandarini mwa atakufa, utaanza kumshika upi? Ule juu akafikiri kwamba wewe mkubwa huyo uko wewe. Wewe mkubwa uko wewe ayua wewe. Umshakuelewa mpenda nani? Basi mwanamke kazini kwa uzuri, nimweke mashahidi kwa watu. Wa aqimu shahadata lillah, na shahidi usimamishe ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mashahidi wengine huhongwa, mashahidi wengine hupangiwa, wewe nena kadhaa, wewe nena kadhaa. Nena ushahidi kwa namna huyu wao, huyu amena kadhaa, wala usipangiwe ibara. Na mushkila siku hizi mashekhe watahadhari sana kutoa fatwa. Atakwenda kwa shekhe fulani amuulize, ule shekhe amfundishe kama angalimwambia kadhaa ingelikuwa yafaa. Sasa alishika ile shekhe mwende shekhe mwingine. Anene hili aliambiwa na ule shekhe kama angalimwambia kadhaa, akwambie kisha nene fulani imekubali jambo hili sawa. Usikubali kutoa fatwa mpaka umekwenda kwa nani wewe? Una hakika kwenda kwa mtu eh? Basi hapo ndio umuulize, ha, umenena nini? Lakini si huenda kupangiwa. Kama angalimwambia kadhaa. Ile sasa kama umemwambia kadhaa atalihifadhi, amwambie shekhe mwingine, mimi nalinena kadhaa. Tahadhari sana mwenye kutoa fatwa. Hakika hakuna kitu kizito kama kutoa fatwa. Ndio wakanu yatawaqauna alfatwa min ajli taqwa, walikuwa hawapendi kutoa fatwa kwa ajili ya kumcha Mungu. Masahaba, maimamu walikuwa hawapendi kutoa fatwa. Na ukimuuliza suala ya kufananisha, je, likia kadhaa? Amwambia awaka limekuwa kamba la, qala da'u hata yaqa, lingoje mpaka liwe kwanza, lingoje mpaka liwe. Kama lingalikuwa kadhaa, mwambie lingoje kwanza liwe. Dhalikum, hilo nyinyi, yu'adhu bihi, hutolewa mawaidha, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Mambo ya kutunga mambo ya nikaha na talaka na raja, hizi vitu za hatari mpaka uwe na imani. Waweza kuwa mwanamke si mke wako, waweza kuwa mwanamke umemwata. Ule mwali kwa Abdullah bin Abbas kama nimemwata mke wangu talaka 100. Abdullah bin Abbas kama tatu zimepita, 97 ziweke za kumteza shere Mungu. Hakuna talaka 100. Tatu zimepita, 97 ziweke za kumtosha, za kumteza shere Mwenyezi Mungu. Waman yattaqillaha, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu katika masala ya talaka na raja na nikaha, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu humtolea njia. Ule mmoja pia alikuwa kwa Abdullah bin Abbas kama alizoeleza Imam Suyuti, akaambia mimi nimemwata mke wangu talaka tatu, je, nifanye nini? Hadithi hiyo pokea Mujahid. Abdullah bin Abbas kaja makija yule bwana akamwambia ya Ibn Abbas, hela niambie nifanye nini? Abdullah bin Abbas akaambia umata talaka tatu kwa matezo, mtu atainuka ende kama talaka tatu mke wake bila sababu, afanye ujura, kisha nilemiwe. Ya Ibn Abbas, ya Ibn Abbas, wewe hukumcha Mwenyezi Mungu, lam tattaqillah wa lam yaj'al laka makhraja, mke wako si mke wako kabisa. Talaka tatu ni tatu, ndio ilikuwa ijmai ya masahaba. Na leo kwamba aliweka Saidna Umar, huyu Saidna Umar alifanya nini? Saidna Umar zamani kwa zile talaka zikitumiwa kwa njia ya kuingilia huku na huku, Saidna Umar kazipitisha hata kama ni dhihaka, kwa sababu watu walikuwa kanu yatalaabuna bitalaqi, lakini talaka tatu ziko kwa Mtume na zikaendelea mpaka kusiama na maimamu. Kisha ndio kumezuka wanazuoni kwamba talaka tatu majlisi mamoya ni talaka moya. Wengine wakamwambia talaka tatu katika ida moya ni talaka moya. Sasa tutahadhari bwana, utakwenda kuwazinisha. Usipende kutoa fatwa wewe, utakwenda kuwazinisha bila sababu. Waman yattaqillaha, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu katika jambo lolote, yaj'al lahu makhraja, humtolea matokeo. Jambo lolote, matatizo yoyote, ukamweka Mwenyezi Mungu mbele, ukanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, atakutolea njia. Lolote. Ule mmoja alitekwa akimkula Auf wakati Mtume aenda kuuawa na maadui, akasikitika, akasoma dua la hawla wala quwwata billahi sana, hasbunallahu wa ni'mal wakili. Akasoma akasoma akasoma, muda ghafla akaona uko peke yake, wale maadui hawako, na kuna na mbuzi na kuna na farasi. Ule bwana alipanda farasi akachukua na mbuzi, kikosi cha mbuzi, akaenda zake mpaka kwa Mtume. Wale maadui hawakutarabahi.
Maadui wakitarabahi wapi? Sasa kitu kilichoajabisha ilikuwa iye maadui wakaondoka wote, wakamwatia mbuzi na farasi, akastukua mwenye kazi zake mpaka kwa Mtume. Mtume kama hiyo ni ghanima yako na Mungu amekokoa, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mama na baba walikuwa wakilia kweli kweli, tumemkosa kijana chetu. Na wangapi na wangapi walipatikana matatizo wakanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akaokoa. Ibn Batuta katika safari yake alikwenda kupotea, akaenda mahala huku kuna maadui, huku kuna maadui, huku kuna maadui. Alisoma ile salatu tazia ile, Allahumma salli salatan kamila, sitomkuwa salatu naria, ile ni salatu tazia, alitunga ni Tajuddini Tazi. Sasa tazi na nari hufanana, tashifu hiyo ika jamaa kwa salatu naria, ile salatu tafriji alkurab au salatu tazia, akasoma ile kwa idadi nyingi. Pale pale aona amekwenda kusikilia, ametoka kwa maadui, hayo ametoka namna gani, amesikilia kwake. Dua kwa ikhlas, dua kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, dua kwa kuwa naye na kutoa sadaka. Mwenyezi Mungu atakukoa hao matatizo yako makubwa. Kwanza fanya mawili, ukiwa na matatizo makubwa, kwanza angalia wewe umemkosea Mungu nini. Usikuombea dua tu, pengine Mungu kutia adabu, wewe una makosa umefanya, kazi hazendi, zalipokwenda walikiziendesha sawa sawa, mambo yameniharibikia, yalipokuharibikia walikuwa ni mtu sawa sawa. Kwanza fikiria kosa lako, kisha ndio fikirie dua. Sio tuombe dua mambo yameharibika, yalipotengea walifanya nini? Yalipotengea pengine hukujibisha dua sababu wewe mwenyewe ni muovu. Fikiria makosa yako, ketu fikiri, hasibu kabla tuhasabu, fanya hesabu, nimefanya nini? Mimi na Mungu tumekosana wapi? Mimi na mujtamaa tumekosana wapi? Mimi na nyumbani tumekosana wapi? Kitu gani cha Mungu nimekiata? Udakibishe, urudi, kisha omba. Hapo hapo utapata. Watu wakubwa ambao Allah makfinihim, basi Mungu nitosheleza pale pale, hupatikana na mambo makubwa makubwa, wakagharikishwa kwa sababu wao hawana makosa wao na Mungu. Mungu yuko tayari kuwajibisha, na Mungu hodari sana kujibisha kwa wale wapendao. Hata leo wali mmoja alipanda kwenye jabali na wanafunzi wake, akaambia sikizani vijana, kuna mawali wakiliambia hili jabali tetema, na jabali litatetema. Mmoja jabali likatetema, akaambia la, sikwambii, hapa mfano tu hawa. Ile kunena kile hili jabali tetema litatetema, jabali likatetema. Akaambia jabali, sikwambii, huwa hapa mfano tu hawa wanafunzi wangu tuelewe. Na wangapi wakiomba papo kwa papo hupata, tena hupata kwa njia ya ajabu, tena wakitakacho, lakini kwa sababu wao na Mwenyezi Mungu wako safi, wao na watu wako safi, na lile ambalo liombalo lina kheri hutajibishwa pale pale. Lakini wewe mwenyewe umeitatia, simamia wa Kiswahili umeitia mala ndingi kile upande, hata ukaomba namna gani, wewe uomba malaika hukuteka, Mungu akujibishe wewe. Wayarzuku min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu aweza kuruzuku kwa njia usiyodhania. Kazi sio kupa riziki, ni baraka na Mwenyezi Mungu kuangalia. Wangapi wenye makazi makubwa wadaiwa mpaka utastaajabu, na waweza kupanda na ukaanguka, hata ni ajabu. Watu wakubwa, matajiri wakubwa wakubwa wakubwa, ambao kwamba haoneneki. Mmoja katika ufalme wa Abbasina alikuwa una pesa ambazo sasa ni ajabu, 74 trilioni. Sidhani hata serikali ya Amerika ina pesa hizo, unazo. Akafukarika mpaka huya msikitini kuomba. 74 trilioni tafurahika namna gani? Hata ukatumia kila siku 100,000 hazimaliziki. Leo kila siku ukatumia 100,000 umri wako hazimaliziki. Akafukarika kahana chochote. Kitu. Mwenyezi Mungu aweza kuinua ghafla, aweza kuangusha ghafla. Saa zote Mungu amekundulia dunia yako kuwa na Mungu. Mungu amekuharibia dunia yako kuwa na Mungu. Usibabaike. Mwenyezi Mungu ndio amependa wewe hali hii. Na kuwa na Mwenyezi Mungu usifanye kibri, usione, usinyanyase watu, usidhara watu. Na wewe maskini usibabaike, ukawa mwida haenda kuomba, mwida hunena maneno seneka, huyu Mungu unani nami unendeme mimi tu. Ni Mungu, wewe ni wa Mungu. Si khiari yake afanya takalo. Walillahi fi mulki yafala ma yasha. Mungu nendeme, yeye msiba hunu, yeye msiba hunu, yeye uharibike huko. Mwenyezi Mungu pengine una siri ile misiba, pengine kuna faraji kubwa. Misiba kuna faraji kubwa, na Mwenyezi Mungu aweza kuruzuku, aweza kutegezea mambo yako, bora umrejee Mwenyezi Mungu. Ule bwana mmoja aliambia watu, Alikuwa na mtumishi yake akimkula faraji. Kaambia jamani, nini miujiza nini? Kullu shay'in lahu faraji ghaira dhiqi famin faraji. Kila jambo lina faraji, lakini dhiki yangu ni huyu faraji. Huyu faraji ndio watu, kila jambo lina faraji, lakini dhiki yangu ni nani? Huyu faraji ndio anisumbuao. Sasa kusumbuliwa na faraji, utaipata wapi tena faraji nyingine? Waman yatawakkal ala Allah, na yote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, fa huwa hasbu, Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Mtegemee Mwenyezi Mungu katika mambo yako yoyote, yatafunguka kwa namna, wala usibabaike, mbona amekwenda namna hii, mbona hayakuwa, mbona. Wakati mwingine ile kuharibika ndio kutengea, wakati mwingine yataharibika mambo, ile kuharibika ndio kutengea. Mwenyewe utafurahika, utamani alikuwa ameharibika zaidi kuliko namna ile namna aliyotengea. Inna Allaha balighu amri, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikilisha jambo lake. Mwenyezi Mungu jambo lake litasikilia. Na kwamba inna Allaha balighun amrahu pia. Kad ja'ala Allah, akajalia Mwenyezi Mungu likulli shay'in, kila kitu kadra kipimo. Mwenyezi Mungu mambo yapangwa kipimo. Wa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, kila kitu kina khazaini yake, balaa ya shida, lakini kisaidiacho balaa ni dua. Inna duaa wal balaa la ya'talijani, huwa balaa hushuka na dua hupanda, hushikana koo. Mimi lazima nishuke, mmeambiwa na dua mbele lazima nishuke, na mimi nimeziwia, waziwiane mpaka ufe. Hanenda kenda ule mtu hako kama kula ukiomba dua hukuzuia balaa, wala yaruddu albalaa wala yaruddu alqadaa illa dua. Hasinu amwalakum bizaka, ukitaka mali yako bakia toa zaka sawa sawa. Ukitoa zaka sawa sawa, Mungu hakupigi dharba kabisa. Hata ukatoa zaka, lakini zaka zako hutoa mwenyewe na utakao mwenyewe, si zaka zile. Zaka ni kutoa namna atakao Mwenyezi Mungu kwa hakika. Wadau mardhakum bisadaka, wagonjwa toleni sadaka utapata afya. Toa sadaka, mbona maradhi hayatoki? Toa sadaka, toa sadaka. Na wala yaruddu alqadaa illa dua, qadha hasa hurejezwa kwa dua. Umehukumiwa upatikane kadhaa kwa ajili ya dua yako utapata. Na ziswa zingi sana ambao kwamba zikuonyesha watu wangapi wameokoka kwa namna sio. Hapa mimi nitakoma inshallah taala, na kesho tutakutana tena kama kawaida. Hizi siku mbili ni dharura, na kuna tena siku kadha kadha za mahala mbalimbali ambao watu watarajia kama sisi huku tuhitaji yao, lakini huku alhamdulillah kuna wengi. Hapa kuna walimu karibia 30. Huko wengine tumekwenda mahala tumwambia bwana, mida miaka 30 wewe ndio sharifu wa mwanzo kuya hapa. Miaka 30 ni nani aliyokuya? Kabla ni Said Ali Badawi na Sharif Saidi. Basi tangu kuondoka hao hatuyapata tena mtu.
Kuna swali katika masala ya talaka.
Naam. Naam.
Mwanamke amewatwa, kisha yule kuna mwanamke amewatwa, baada ya kuwatwa akapata mimba, akawa na mimba.
Naam.
Sasa yule aliyomwata alikuwa mkwenda naye tena baada ya kumwata, yule aliyomwata wakawa kutembea tena baada ya kumwata.
Ah? Ah.
Sasa akaiona na mimba, mimba kama hii na mushkili, aweza kuolewa?
Katika sharia ikiwa mimba ndio ule mume na talaka rajiwa amekwisha kumrejea, madamu umemgilia ungali katika sampuli ya kumrejea. Ikiwa mimba ni talaka imekwisha pale, huwa ni mpaka azae mimba. Na ikiwa mimba ni haramu, hafai kumrejea mpaka azae kisha aolewe, hakuna tena raja. Ikiwa ni yule mume wake mwenyewe amemwata kisha kumgilia kwa njia nyingine, pale itakuwa kama raja, sababu ile kumgilia na kulala naye ni kama raja. Wanazuoni wengine kwamba ni kama raja. Ikiwa ni mimba kutokea nje, ni mpaka hakikishe imalizike ile mimba, kisha apate na zile kuruu nyingine za kubada ile mimba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Yana twalizungumza juu ya masala ya somu katika upande ya tasawuf, kwa maanake mtu ataka atimize adabu za somu. Tukaeleza kwa kuwa manake hii ni somu yako, ni lazima uhifadhi ulimi wako, uhifadhi mato yako, uhifadhi kila kitu.
Uhifadhi kusengenya, urongo, ndio somu yako ile ambayo kwamba itakuwa wewe makbuli. Kwa kuwa somu ikiwa wewe utafanya mambo kama hayo, itakuwa wewe ni kama umeketi na ndaa tu, na ile somu imetimiza idadi kwa kuwa umefunga, lakini katika thawabu haina malipo hata kidogo. Sasa tutangia katika kueleza somu za sunna ambao kwamba mtu ni atakafunge, kwa sababu darasa hili haswa makusudio yake ni kama haya, ni elimu, mtu atukue elimu ya wakati kama hunu ambao kwamba alionayo, na elimu ya wakati kama hunu ni swala, ni saumu. Mtu ndio hii ni darasa yaendelea namna hiyo, sio kwa manake yatakaende kazenge maani makubwa ya mbali ambayo kwamba yasokuweko kukweta hapa. Yataka mambo kama haya ambayo kwamba yajirikao, yaliyomo ndani ya Qur'ani, yaliyomo ndani ya hadithi na fiqhi. Ni hii ni amali tulionayo. Somu za sunna ambapo kwamba sunna ni nyingi sana. Somu kubwa ni somo kufunga siku ya Arafa na kufunga Ashura, na kaka ni sunna kufunga Ashura uifunge na Tasua ile tarehe 9. Somo Ashura ni ile tarehe 10 ya mfungo 4. Ndio somo nayo ni kubwa, kwa sababu ni somo ya kufurahikia kuokolewa Nabii Allahi Musa kuangamizwa Firaun. Na ni suna ufunge na Tasua, kwa sababu Mayahudi walikifanya hili, Mtume ikawa hapendi tufanane na Mayahudi, kawa kukhalifu ni kuongeza, ima ufunge Tasua au ufunge ihda Ashura, ufunge na tarehe 11. Kisa kuna somo ambapo kwamba ya nisfu Shaaban, nayo ni somo kubwa ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile alikuwa akifanya ibada katika siku ile ya nisfu Shaaban. Hata Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha akamwona Mtume amesujudu sana kabisa mpaka akamdhania labda asiwe amekufa. Akaenda akamdara, akamharikishia guu, akamuonesha kwa kuwa mimi niko hai sikufa. Na siku ile ni suna mtu afunge katika ile siku ya tarehe 15 ya mfungo ya Shaaban. Na somo ya 6 Shawwal ni somo kubwa sana ambapo kwamba mtu afunge, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu mwenye kufunga Ramadhani akafuatiza siku 6 katika Shawwali atakuwa kama amezofunga mwaka mzima. Na katika somo kubwa tena ni somo ambapo kwamba ayyam ashurul hurum. Ashurul hurum ni mfungone ambapo kwamba ndio somo, na mfungo 3 na mfungo 2 na Rajabu nayo. Sio kwa mtu anena manake Rajabu haifai kufungwa. Rajabu haifai kufungwa sana, na mtu anenao kwa hakuna hadithi, enda kaangalia katika Sahih Muslim yasema kwa Mtume alikifunga katika Rajabu mpaka kaonekana kwa hafungui, na akawata akala kaonekana kama hafungi tena. Sio kwa manake mtu ainenea kwa hafungi ni makosa, ni hakuna makosa kufunga katika Rajabu wala kufunga katika mwezi wowote, hata si Rajabu. Wewe mwezi wowote utaka kumwabudu Mwenyezi Mungu waweza tu kufunga. Manake kufunga ni ibada ya kuikurubisha Mwenyezi Mungu, haina siku ila zile siku ambazo kwamba zilizokatazwa nazo siku 5 katika mwaka mzima, Idi 2 na ayami tashriq, Ayami tashriki ni zile siku tatu baada ya Idi ya mfungo tatu. Hizi ndio ambapo kwamba huwa haifai mtu kufunga. Na ukiwa wewe katika Shaaban umeanza kutoka mwanzo mpaka mwisho sawa sawa, au umeanza tarehe 15 ukafuza mpaka mwisho sawa sawa, lakini ukiwa umewata siku moja baada ya tarehe 15 ya Shaaban huwa haifai tena kufunga. Ila mtu aweza kufunga katika Shaabani ikiwa imeafikiana katika siku zake zile za kufunga. Ikiwa afunga kama Jumatatu na Hamisi, basi kipita hizo Jumatatu na Hamisi atafunga nazo. Ni suna yule Jumatatu na Hamisi kufunga katika mwaka mzima, na kufunga ayamil bidh. Ayamil bidh ni siku gani? Siku zile nyeupe, na huwa ni tarehe 13 na 14 na 15 kila mwezi. Hizi hupatikana ufunge, na hizi ni khawaisi ya dini Kiislamu, sababu siku zile mwezi ukiyaa mai huyaa na matamanio ya wanadamu huzidi kufura, ikawa huwa ni hatari mambo hayo, kwa manake kama barobaro au watu wasiokuwa na wake kwenda kufanya machafu kule. Kwalitokea mzungu mmoja Lamu, kwa kuwa amekuya ndia yake ni kuharibu, alikikusudia siku hizi nyeupe kuwatukua watu, akaenda akiwapeka katika ufuoni huko kuwatukua mpaka watu wakapiga mayowe kweli kweli, ndio yakawatwa mambo kama hayo. Akiwatukua mabarobaro na mabanati akiwapeka katika ufuoni huko, katika mahotelini huko, kwa ajili manake yafanyike machafu, watu waharibike. Manake ajua ule mui wote Waislamu na hawa wazungu makusudio yao hawa wayao kutembea huko hawai kutembea, huyo kufanya usiasa, kuangalia namna kuharibu Uislamu, na sisi wenye kuharibiwa hatutambui. Huwa nasi tuendeme kuzenge zile senti mbili tatu za kuharibu, tukazifuata zikawa zenye kuharibu dini yetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wenye kusikia maneno na kutii, na Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufuata amri za Mwenyezi Mungu na tufuate haya maneno tuambiwayo. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Tuko katika kueleza mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkusanyia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tukaeleza jana ya kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kila kitu kilimtambua Mtume sallallahu alayhi wasallama, na zikawa zamsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alikuwa hupiti mti wala halipiti jiwe ila likimsalimia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallama alikipita katika baadhi ya majabali kama jabali la Uhudi, alikisema Uhudi ni jabali la tupenda sisi, yuhibbuna wa nuhibbu. Lolo jabali la tupenda na sisi twalipenda jabali. Yani kila kitu kilimtambua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na kila kitu kilikuwa hakiko tayari kuepukana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hayawani zitu ambao kwamba hazina akili, zitu ambao ni jamidati, zitu ambao hazina ruhu, majabali na miti na vitu zingine zilikimtambua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Masikitiko makubwa ni wanadamu hawakumtambua Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakawa wamepangana kumuua, wakamtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka, lakini hayawani na vitu zingine zilimtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anapunda alikiitwa Yafur.
Punda kama huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikimtuma haswa, mpaka masahaba wenyewe ridwanullahi ta'ala alayhi walikijua huyu punda akija ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ule punda ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amtaka mtu, basi ule punda henda paka katika ile nyumba ya ule mtu, na akaenda paka kwenye ile nyumba na akasimama na akaonesha ishara, kisha akarudi. Ule mtu hujua tu kuna ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Punda alipokufa Mtume, punda kama huyu tuambiwa, na katika riwaya nyingine inasemekana ni punda aliyoletewa Mtume zawadi kutokana na mfalme wa Misri, aliletewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Punda huyu Mtume alipokufa, yule punda alionekana hana raha, na mwisho aliangusha kwenye kisima akafa na yeye, ili kumkosa Habibullah Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na hayawani ambaye kwamba alikuwa akiishi katika ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi Mtume akiwekwa katika ndani ya nyumba, yule hayawani walikuwa hatembei, alikibakia, alikitulia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu, wakati Mtume amekufa, alikwenda kwenye kabri la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamsalimia Mtume na huku akilia akimwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika yako wewe ulikuwa ukitoa khutba, ukitukhutubia sisi juu la kigogo cha mtende, watu walipokuwa wengi ukafanya ittakhadhta mimbara litusmi'ahu, watu walipokuwa wengi ulifanya mimbar ili wasikilizishe watu, ili watu wote wakusikie. Kile kigogo kikalia, hanna aljidhu lifiraqika, kigogo kikalia kwa ajili ya kukuepuka wewe, au wewe kumwepuka yeye, kichwa kigogo. Manake wakati alipojengwa mimbar, Mtume sallallahu alaihi wasallam uko juu la mimbar, yasikiwa sauti ya kilio kama vile ngamia, watu wote wakashtuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akashuka, akaenda akakiwekea mkono na akazungumza nacho kile kigogo kikanyamaza. Kwa hivyo Sayyidina Umar amwambia, ya Rasulullah, mpaka wewe hata ja'alta yadaka fawqahu, mpaka ukaeka mkono wako juu lake, fasakana, kikatulia kile kigogo. Kwa hivyo sisi ni bora kukulilia wewe ya Rasulullah. Amwambia katika utukufu wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia toa yako ndio toa yake. Waman yuti'ir rasula faqad ataa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kutiiwa wewe ndio kutiiwa mtume, yaani kutiiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akimtii mtume ndio amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake Mola Subhanahu wa Ta'ala aonesha mlango wake kupita kwake na kumkurubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kupita kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati Nabii Musa alayhi salatu wasalam watu wake wataka maji, akaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwamrisha, akamwambia Nabii Musa, fakunna dhrib bi'asaka alhajar. Mwenyezi Mungu akasema, tukamwambia Nabii Musa wakati Nabii Musa watu wake wataka maji na akaomba, tukamwambia piga jabali, piga fimbo, likatoka maji. Lakini watu wako walipotaka maji kwako wewe, maji yakatoka katika vidole vyako wewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa na matukufu mengi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala alimkusanyia. Akaeleza mambo mengi na Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu katika kabri la Mtume, akamwambia ya Rasulullah bi abi wa ummi, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, namkomboa babangu na mamangu kwa ajili yako. Akamwambia Nabii Nuh aliomba dua akimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, ewe Mola usiate nyumba yote ya kafiri, wote waangamize. Akamwambia ya Rasulullah, lakini watu wamekutesa. Ukba nimemwona, Sayyidina Umar ambaye amemwona Ukba bin Abi Mu'ayt akikutesa, akikufunga nguo katika shingo yako na akitururua na akikutia uchafu na wewe katika sijida, wakauchafua uso wako ulio mtukufu, wakakutoa meno yako katika Uhudi. Lakini ya Rasulullah, lau uliomba wangaliangamizwa watu wote, lakini bali wewe hukuomba, ukasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Akamwambia Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalamu katika utukufu wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia akawa ahuisha watu waliokufa. Kila akamwambia hilo si ajabu, lakini ajabu ya kuwa ya Rasulullah, nyama ambayo kwamba imechomwa, nyama imepikwa na umeishika utakakula, nyama ikakwambia la taakulni fa ana masmum, usinile mimi nimetiwa sumu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na matukufu mengi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala alompa, alomkusanyia. Nabii Musa alikwenda katika miqati, kaenda haraka haraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola akamwambia wama ajalaka an qaumika ya Musa, kitu gani kilikufanya uje haraka watu wako e Musa? Akamwambia qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilaika rabbi litardha, wako katika nyuma yangu, lakini nimekuja haraka upate kuniridhia. Nabii Musa aomba aridhiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtumi Mwenyezi Mungu alimwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, atakupa. Bali mtume alipoa hapa hapa ulimwenguni, kila alilotaka mtume alipoa. Hata kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka jambo fulani, mtume ataka kinyume yake, Mwenyezi Mungu alikibadilisha. Angalia kibla, Mwenyezi Mungu ambia kad nara taqalluba wajhika fis samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardhaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram wa haythu. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume, twauona kad nara taqalluba wajhika fis samaa, hakika twauona uso wako wauzungusha mbinguni, ukitaka tukupe kibla unachokiridhia wewe. Mtume alikuwa haridhii kibla cha Mayahudi, na ni Mwenyezi Mungu aliamrisha, lakini alikuwa haridhii kwa sababu mtume alikuwa khalifu Mayahudi kwa kila namna, na Mayahudi walikisema huyu Muhammad mbona afuata kibla chetu? Sasa Mwenyezi Mungu anambia tutakuelekeza, tutakuelekeza, wallahi tutakuelekeza, tutakuelekeza kibla unachokiridhia. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, basi elekeza uso wako upande wa Masjid alharam. Wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, na popote mliopo nyinyi wafuasi wa Mtume Muhammad, elekezeni nyuso zenu upande hono. Kibla hakungojwa mtume amalize swala, raka mbili ameelekea Baitul Muqaddas, raka mbili ameonekana amebadilika, mtume ameelekea kibla katika Maka. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka za mtume, atupe mahaba ya mtume na atujalie tuwe na adabu kwa mtume. Wassalamu alaykum wa afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wasahbihi man wala. Kwa hakika ilikuwa nia yangu sitaki kunena, lakini inshallah kwa kuwa darasa hii ni darasa yetu tangu vijana tukia hapa, tangu mzee mwenyewe babake Ustadh Mwenye Abdalla. Kwa hivyo nimependa mimi nishirikiane kwa kueleza mawili matatu ambayo nitafikiwa kueleza kufungamana na shekhe letu Ustadh Muhammad. Ustadh Muhammad twasikitika kuwa baada ya ikiwa tutamkosa ndio tutalia sana, lakini atakatulie tangu sasa kwa juhudi zake. Mitihani iliyompata ilikuwa kama ni mtu wa raha angeketi nyumbani tu akaipumzikia, au hapa Malindi tu akaa kila siku akitolea darasa, lakini kwa kuwa ana hamu ya umma, ana hamu na Waislamu, ana hamu na ni mtu amana amepawa na Mwenyezi Mungu ya elimu, lazima ifikishe kwa Waislamu. Pengine za kuulizwa siku ya Kiyama, kwa nini ukawa hukufikisha neema kama hii? Ustadh Muhammad ni mtu mkubwa sana, na nikinena haya sikutangulia mimi, watu wakubwa wanazuoni wenyewe wamemkubali, hata sisi ambao kwamba ni talabul ilmi hatutambulikani kamwe kama hatuna tuyualo. Juhudi ambao kwamba tumeziona sisi ni chache tu, watu ambazo kwamba nyingi sana zilionekana na wengi. Juzi tutoka naye Nairobi, tumekuwa mpaka hapa Malindi. Nasikitika sana kuwa sehemu zingine watamuiwa zaidi ambao hakuzaliwa, amezaliwa huku kwetu, na huku kwetu kwa pengine hatujamthamini sawa sawa ustadhi. Ustadhi mimi ambaye kwamba bado najiona kijana, kufuatana naye siku mbili tatu najisikia taabani. Yeye amekwenda mpaka huko Maburundi na Maburanda, lakini hukumsikia kulalamika wala hukumsikia kwenda kumhitajia mtu kitu.
Hizi ni katika karamati, lazima tukubali. Wala hana maflati kwa kupokea mwisho wa mwezi atie kwenye makaunti, la. Ye mwenyewe katika kuzunguka na yeye akwambia mambo yake yanayompata katika mitihani, mpaka pengine tutamsikitikia, bana, afadhali usisafiri uketi. Lakini kwa kuwa nini? Ayua hii ni kazi ya wazee, na wazee wameirithi kazi hii kutoka kwa Mtume, ndio kawa hawachoki. Na hatuhisi tumtagui nani baada ya ustadhi aweze kufanya kazi kama ustadhi. Na sisi watu wa sasa, kama juzi tulikuwa na hauli ya Habib Ali bin Shihab, akatuelezea ustadhi, asema Habib Ali wakati wake wa nyuma, watu wa sasa ni kama nzi. Nzi apenda kutua wapi? Kwenye uchafu. Na sisi hupenda kubandikana machafu. Ndio jala yetu. Hatuangalii mazuri afanyayo mtu. Ule nkadhaa, ule mwizi, ule nkadhaa, ule mfasik. Yani kama hao nzi waliopigiwa mfano ndio watu wa sasa. Na Sheikh Heroka atakwambia kasirikae. Ukiomba mwana wako kasirika, basi ni wewe kama nzi. Hali zetu Waislamu ni mbaya sana sana tena. Namna mikakati tupangiwao kumalizwa. Lao nitawaelezea mambo yanayoendelea Lamu, tutalia kwa matozi. Mimi naishi Lamu, mambo yanayofanyika Lamu, khitwa za Kiyahudi zilopangwa, na mambo haya nilisikia tangu mimi wakati ni hata sijaenda Lamu kusoma. Ustadhi akikariri sana katika darasa mzee wangu Anisa, msikiti Anisa, ustadhi asema khitwa zilopangwa, maneno haya siyasahau mpaka kufa kwangu. Khitwa zilopangwa ni kumalizwa Lamu na Mamburui, na ndio ilivyo. Nitakuelezea kwa uchache. Kuna skuli imejengwa na Mayahudi, iko sehemu za Wiyoni. Basi watoto wadogo walazimishwa, lazima kila mtoto awe na rafiki yake wa kike, na kila Jumapili lazima waoge bichi na mabivu. Vijana lazima waoneshwe, vijana wa kiume, mwanamke amvishe kijana wa kiume kondom. Na vijana wetu sisi, si vijana wa kikafiri, ni wetu sisi, vijana miaka 13, 14 waoneshwe namna kuvaa kondom. Ati leo kijana miaka 17 akiolewa tu ndani. Huyu huyu watu walikwenda mbio akatolewa, Myahudi akaregeshwa tena kinguvu. Wengine kwambia mbona hamjengi zenu? Tutajenga lini sisi zetu? Na matajiri wote mabakhili. Matajiri hawajali maslaha ya Uislamu na umma. Na sisi wachamato hatuambii ukweli. Leo sisi nyanja zote tumefeli. Tumefeli nyanja za siasa. Siasa yaja watu washapanga mikakati, sisi nkuzozana na kutukanana, basi mikao. Ustadh, darasa tulomuona za nyuma ikiwa Nairobi, watu wahudhuria kwa wingi sana. Kama jana msikiti wa Mahuro mpaka watu wako chini kabisa milangoni. Utafikiria labda kumeingia jeneza atakuswaliwa. Namna na kurekodiwa masimu nini zote za mzunguka. Ni mtu muhimu sana. Kitu muhimu, ustadhi hataki kitu chochote kwetu sisi. Ataka zaidi tumuombeni dua, Mungu ampe afya. Mungu awashinde wale waliosimama kutaka kummaliza ustadhi. Watamalizika wao inshallah. Kwa hivyo ustadhi ni mtu muhimu, ikiwa atakuwa hapa kwetu sisi Matoni ni muhimu sana. Na napenda darasa ambapo kwamba yaendelea pia alasiri, darasa ya asili. Hii darasa maskini imekuwa yatima, watu wamekimbia. Sisi namna tunavyohimizwa kuja madarasani, lau kama kwenye madarasa twahimizana kama tunavyohimizana mambo ya mipira, basi ingekuwa kila mmoja mwanachuoni, sababu tungejua mingi. Ilipigwa mfano zamani, hamali wa Amu si mwanachuoni wa Mombasa. Angalia lugha hiyo, hamali wa Amu si mwanachuoni wa Mombasa. Hasa tukaangalia ni mahamali wa Amu. Mahamali wa Amu hasa lugha yao ni Kimeru.
Marungi tu.
Siku hizi muhmali, siku hizi muhmali,
Ha? Siku hizi ni muhmal kama anavyoona ustadhi.
si mahamali.
Mama alipata senti sana, lakini huwatesa watu wao, vijana zao, wake zao. Khitwa hizi zimepangwa kumalizwa. Sasa ikiwa uraibu ambao kwamba watumika kuanzia kote mpaka Kiunga, Vanga mpaka Kiunga, kwa siku Waislamu watu wa 3,500,000. Senti kidogo hizo kwa siku, si mwezi wala wiki. Kwa siku uraibu tunaotumia ni 3,500,000. Mpaka leo hatuna university za Kiislamu. Makatholik Mombasa wana university 17. Masikitiko, koleji zetu. Juzi ndo niko Nairobi, kwenye gari nimeketi na mtu ambaye mwalimu wa college, anaambia maneno kusikitisha. College ziliyoko ni 25. Masomo ya dini katika college wanne tu ndo Waislamu, waliobakia si dini ya Kikristo. Wakristo ndio wafundishao Waislamu dini. Jamanini, tuende wapi sasa? Haya masikitiko. Darasa sikupumbaa bana. Darasa niwaambie maneno uchomeke mpaka ujijue, mimi mbona niko hivi, mimi mbona Uislamu wangu feki, usikie utungu. Lakini sinaona darasa kuja kupumbaa, tukitoka pale, leo ustadhi amechemka leo. Kuchemka, mbona wewe hutaki kuchemka na koleji 25 zilioko, koleji 4 tu ndio wasomeshao Waislamu, zilobakia ngapi? 21 somo la Kiislamu lasomeshwa na Wakristo. Hii inatoa changamoto kwa wazazi, tuwasomesheni dini vijana zetu. Mshahara wa mwanzo kuanzia college ikiwa ni mwalimu wa dini ni 30,000. Usikilie mpaka 120,000. Ambapo akifanya kazi nyingine pengine hapata 20,000. 30,000 ndio mshahara wake mwalimu wa college wa dini ya Kiislamu. Hiyo tumedharau sisi. Sisi vijana zetu, mtu hata kufanya kazi ya kuzanya mai barabarani hataki. Nitauza hiyo mai na mimi ni actor. Yaani sisi tutagua kazi. Tutataka kazi ya wazungu kuzunguliwa, kwenda kupekwa. Wale wote waliopekwa uzunguni huingizwa makanisani, wao wenyewe unena kisha. Na sisi tumenyamaa. Hali zetu Waislamu ni mbaya sana. Tusipotadaraki, tusipoketi chini, kama yuzi ustadhi darasa ya Konzi alizungumza msiba mkubwa, tumedharau lugha ya Kiarabu. Hata waliozaliwa kwenye Kiarabu pia hawakithamini Kiarabu. Yaani waliozaliwa na kabila yao Waarabu. Yaani msiba mkubwa uliotufuata Waislamu, lugha ya Kiarabu. Mimi nakumbuka kijana na ustadhi ayua zaidi, majina ya maduka tu kule Lamu, kila mtu jina lake andikwa Kiarabu. Kila kitu utaona tubadilika. Mipango yetu sisi ni Jumamosi na Jumapili. Ukitaka kumwalika mtu harusi mpaka umpange Jumamosi na Jumapili. Siku za watu kuna makanisani, hata sisi ndio fanya sherehe zetu. Hatuwezi kufanya siku ya Juma wala Hamisi. Siku ya Jumapili utaona maduka yote ya Waislamu pia ufungwa. Wale wenda makanisani, sisi ndio wapi? Mabarazani na mabichi na mabivu. Ndio hali zetu. Kwa hivyo lengo kubwa la darasa ni kutengezwa hali yako na kutengeza majumba yetu. Leo tuangalie majumba yetu yalivyoharibika. CD mbovu tuangalia, CD za matukano, ikiwa za dini za matukano, mtu atamtia huyu amtukana huyu, huyu amtukane huyu, basi. Ikiwa ni shekhe sawa sawa, atatia ni Ustadh Muhammad, hiyo shaiona bana, toeni. Yani mambo ya dini mara moja atakayemalizike. Kwa hivyo naomba darasa ya yeye wala siri, tukamsikizeni shekhe letu, ana mingi sana amekuja nayo kama alivyotuelezea mwanzo wa darasa, mingi nayo. Hali ni hizo kama alivyojuzi alivyotuelezea. Sisi watu wa twarika misikiti 40 tushanyang'anywa. Angalia. Juzi tulikuwa Nairobi, kuna mtu anipa habari, anambia sisi tulivyoregeza kamba, maimamu wawili washapigwa zisu kwa ajili ya kutoa uradi tu kwenye swala. Pigwa kisu, ule mwenye kumpiga mwambie wewe ndio kila kuambiwa usikii, sasa kaburini. Pigwa kisu cha tumbo, malizwa, hakuna kesi, hakuna lolote. Maimamu wawili wameuliwa kwa ajili ya kunena la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Kisha watu wajiita ni Waislamu wakubwa.
Uislamu wao sasa umesikilia mpaka hadi ukila sambusa utakula risasi. Ah, jamani, dini namna gani? Hata ukila sambusa upige risasi kabisa. Mungu atuwafikie kheri. Mwenyezi Mungu amhifadhi ustadhi wetu, Mwenyezi Mungu amzidishie umri, Mwenyezi Mungu amzidishie afya, na sisi Mwenyezi Mungu atupe baraka zake na baraka za wazee. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Inshallah darasa msikilia kwa uzuri, limeanza kwa uzuri na limemalizika kwa uzuri, na siku hiyo ambayo imepita tutaraji na kesho kuwa naye mzee wetu Al-Habib Al-Allama Sayyidi Muhammad Al-Habib Sharif Said Albeidh hafidhahullah, ambaye ya yote aliyotoa ni faida kutujenga sisi na kupata mwamko, na inshallah Mungu atatuwafikia. Na nyote mliohudhuria Mwenyezi Mungu atawabarikia khairi, na kesho pia tudirikane na tuzidi kupata faida katika majlis mema kama haya, iwe ndio ushahidi wetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwafikiwe katika kila khairi. Sheikh Abdullah Rad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tutamuomba mzee wetu Sheikh wetu Said Ahmad bin Habib Sharif Said Albeidh, yeye mwenyewe atatuombea dua. Dua ni kwake baada ya uradi wetu inshallah. Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah.
Wahabi kwa nini usifu mashehe wao, sisi tusifu mashehe wetu? Au semaje?
Sawa. Sawa. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. لا إله إلا الله، استغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا والوالدين يا تواب. Inshallah, na kabla ya dua hapa tutamtaka Sheikh Muhammad bin Ali Al-Amudi, mzee wetu ambaye atoka Umra, kwa zile baraka na ardhi njema na safari yake iliyokuwa amekusudia mahala pema, atutilie fatiha ya pili. Al-Habib Asad Ahmad atumalizie kwa dua inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rahmanir Rahim. Uko hapo sio? Uko hapo. Na Sheikh Muhammad bin Salim ambao wote kutoka Umra, tutaraji inshallah dua zao na fatiha yao pia, na yeye atutilie fatiha yazidi kutengea majlisi yetu na kupata. Amin. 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 Ahsantum.